Iliyokuwa imetengewa familia ya Dennis Ngaruiya, mwanafunzi aliyemtumbuiza Rais mnamo mwaka 2014, sasa imepewa familia nyingine baada ya mamake Dennis kuikataa akidai kuwa sio ya hadhi ambayo Rais angetaka wajengewe. Akiongoza sherehe ya kukabidhi nyumba hiyo kwa familia ya Mzee Macharia mwenye watoto wawili, Mutua Kisilu kutoka serikali kuu amesema wamelazimika kupeana nyumba hiyo baada ya kukataliwa na mamake Dennis Ngaruiya licha ya yote kuandaliwa. Na vile vile Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kumjengea nyumba na kumlipia karo mvulana huyo baada ya kumvunja mbavu kwa shairi katika kambi ya jeshi ya mjini Nakuru mwaka 2014.
This year we were saying she either moves in or we give it to another vulnerable family.
Sikuwa nikifikiria pengine ninaweza sasa kuwa na kwangu juu pengine sasa kwa kulingana na zile sasa economy sasa ilikuwa inaendelea sana, nilikuwa nikijifikia. Kwa hivyo sasa wakati ule sana nitakapokuwa sana pesa, si mashamba ile ama ploti zitakuwa zikitoka karibu milioni 50. Lakini sasa ninashukuru Mungu kwa sababu hakika niko na kwangu.